Huku Kenya, huku Germany. Sasa nikotaka kuwa show difference between housing in Germany and housing in Kenya. So ukiangalia hivi pale ni kijiji, manyumba tu ni za chini, hakuna ghorofa, hakuna nini. Pale pia kijiji, hapa tena kijiji. Hapa chini ma industries nini na nini zimejipanga huko chini kabisa. Hii side nyingine hata hakuna wasi. So in Germany hujenga nyumba zao as in, ni kama kijiji nini na nini, and then ma industries zinakuwa chini. So huwezi kosa nyumba na huwezi kosa job. Lakini kuna mahali inaitwa Kenya. Huku Kenya. Sasa acha niwaonyeshe Kenya. Huku Rongai. Ona mbuzi kwa barabara. Bado mjaona punda. Mngeona punda je? Sasa hii ni industry. Hii ni NetzBV. Alafu side nyingine kuna ENBW. Hizi zote ni kampuni za stima. So unapatanga in Germany majob ni mingi because in every hood kuna like companies. Kama hii ni stima, hii ni stima. Na wase wanaishi wapi? Wanaishi hapa. Unacheki? So in Germany you can apply job place unaishi within like 1 kilometer. Unatoka kwa nyumba, unavuka barabara, unaingia kazi. Alafu barabara iko safi, unacheki? So in Germany unapatanga kama kijiji iko pale, unacheki? Kama ile pale umeiona? Ndio ile ni train station. So unatoka tu pale, unakuja hapo, unachukua train, unaenda mahali unaenda. Alafu they always make sure that kama ni kijiji iko na kila kitu. Yaani ile kuna kindergarten, kuna shopping center, kuna church, yaani kuna ile vitu msee anahitaji ndio afanye nini, ndio survive. Yaani uende mbali, kuna mpaka supermarkets within the village ama kama slum. So kuna tofauti ya huku Germany na Kenya. Shuka stairs, tuangalie hapo train na kamsa ngapi, then wamalizie story. So unapatanga msee ana stay Germany, but ukiamua kuishi place ya wasee ni wengi, utapata hizo zile ma competition, like kuna supermarket mingi ni mingi ziko huko, like Rewe, ni kama upate Tuskys, Quickmart, Nakumatt, vitu kama hizo. Oh, 8 minutes, I can wait. So nangoja hapa train for 8 minutes nikuwapigia story. Sasa niko kwa store. Nataka tu kuwapeleka store. Hii ni salon. Umeona? Hii ni estate. Imeanzia huko nenda hadi huko. Pale ni duka ya mtumba. Nitapeleka siku nyingine. Alafu hapa hii ni club. And then pale mbele kuna shule. So huku kwa vijiji kuna everything. Hapa sasa ni parking na nyumba za watu. Tofauti kabisa na Kenya. Kenya saa hizi hapa ni kwa ni machangarawe na matope, mara mtaro, kama Rongai ni kichingironga. Kutoka kwangu Gevas Court mpaka Tuskys, ilikuwa shida. Sasa huwezi endesha gari, ninge kama bonde kirukaruka. So kuna tofauti ya Germany na Kenya. Kama hapa ndio hii nyumba ya mtu, ni plot, kuna nyingine huku ndio hii parking. Alafu pale mbele lazima leo niwatembeze, niwaonyeshe kijiji na wangana kila kitu. As unapatanga mtu amezaliwa Germany, ameishi huku miaka yake yote, hajaenda France, hajaenda Croatia, hajaenda US, hajaenda Kenya, na ni Mjerumani, ako na passport. Passport yao iko very strong, you can travel anywhere without visa. So unapatanga alizaliwa Germany, alipi rent juu anachukua shosho yake ama mama yake, ako na pesa mingi. So msee kama huyo anaona, mimi niko na do, niko na kila kitu, mbona niende kutembea tembea mahali nikijisumbua sumbua. Unaona? Sasa hii ni kama seko ni refu, inaanzia huko Alafu pale kuna kindergarten. Alafu hizi ni nyumba. So unapatanga msee alizaliwa hapa, akaenda kindergarten pale mbele. After kindergarten akaenda seko pale chini kuna seko. Alafu sasa kole anaenda huko gymnasium. Masomo ya Germany unilemea, sijui kama ni gymnasium ama inakuanga nini. Sijajua. Juu ni Kenya inakuanga nursery, primary school, secondary school, college ama university. But huku sijuangi. Mara unasikia Realschule, unasikia sijui gymnasium, unasikia sijui college, unasikia ai, unashangaa kwani tena house building. So sijajua vizuri. Inafaa nikae na a German person atuelezee story vizuri. Very soon tutakaa chini tukuwe na conversation na mtu mwenye amekaa huku sana, atuelezee from kindergarten, primary school ni miaka ngapi, hivyo hivyo. So hii kijiji iko na kila kitu, mpaka supermarket. Supermarket iko pale na ziko karibu tatu. Kuna Lidl, kuna Rewe na kuna Penny. So unapatanga msee mzungu amekaa hii kijiji life yake yote, ako 40 years, ako na kila kitu na hajai travel anywhere. Hey, Germans. Ama unapata mwingine ako Croatia, ukimwambia travel nakwambia hataki kulearn a new language. That's the problem with the Europeans. Unaambia Europeans twende France, anakwambia nini nini, I'm not ready to learn a new language. Hiyo tu ni kuanga uoga yao, learning a new language. Hiyo kitu imewalemea kabisa. Hey, napanda mlima na hema. So unapatanga learning a new language open the challenges because they have everything. Imagine you speak your own language, you get good money, haulipi rent, unaishi kwa mama yako, you have money, you have everything. But freedom of association, hiyo ndio hakuna. But they live good life. Sisi ndio tunatokanga Afrika, tunakuja huku kuwasumbua kwa country yao. Ndio unapatanga wengine ni racist, hawapendi watu black juu wanashangaa umetoka kwenyu umekuja huku, yaani haamini. How can someone come from their country akuja country yetu? They learn our language and they go to school with us, na wanatuchapa kwa darasa. Kuchapa ila ni uko mwerevu kushinda hawa watu wenyewe wenye umezaliwa huko. So unapata kama Afrika amekuja huku amekuwa mwerevu, anasoma, anawachapa kwa klasi vizuri kabisa, anapita maswali unajibu, watu nini wenyewe tu nini wanakuangalia na macho mbaya. Ama mtu amezaliwa huku mweusi ama ponti anaendanga class, mtoto ni mwerevu kushinda watoto wa wazungu. So ile kitu unafanyanga mtoto wako akiwa mwerevu kushinda mtoto wa mzungu, they always bully them. Even the teachers, they bully your kids in the kindergarten. Mtu anakuwa stress, alafu ana lose focus. Unajua mtu aki lose focus ni hivyo kwa life, hawezi soma, hawezi fanya anything, ama anapatana na zile group mbaya. Teacher anajua mtoto ni ile bad company, but anasema mtu ni mtoto wako tu akae na wao aharibiwe, then anakuharibia maisha. But mtoto wako ni aende university ama college, anamaliza secondary school, aenda warehouse. Babake alikuwa anabeba mizigo kama punda kwa warehouse, ama babake alikuwa anafanya kazi ya kuosha manyumba na madirisha, alafu kijana anaharibika, anafuata baba yake. Badala mpatie watu nini, watoi chance huku wasome vizuri, waende university, wakuwe daktari, maloya. Unapata mtu hii sasa like father like son. Sasa ndio hizi magari za watu wako na pesa, watu wako na pesa Germany. Ona, hii ni nyumba yake na gari. Watu wako pesa Germany ni watu wazee, washaingilia kitu inaitwanga Rente. Rente ni kama malipo ya uzeeni. Kama uitwangaje? Yaani umeretire and then gava na kupatia do mingi. So unapata wamenunua magari kama hizi na ni wazee. Hata mostly ukiingia kwa hizi manyumba zao hizi, watu wazee wazee ndio wako huko, ndio wako na do yeah, rent. But vijana wadogo wadogo, hizi ndio gari zao, Toyota, Opel, hizi ndogo ndogo hizi. Hizi ndio gari za watu Young. But this is expensive, expensive hizi za watu wazee. Yeah. So hiyo ndio tofauti ya Kenyan village na German village. Nimepeleka mpaka Rongai, mbona mbuzi kwa street huku, mbona mbuzi kwa street kweli? Hata ng'ombe hamna. So guys, thanks for watching and I'll see you on the next one.